Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Waziri wa mambo ya kigeni wa Iran Abbas Araghchi anasema Iran haiogopi mazungumzo wala vita. Waziri huyo wa mambo ya kigeni wa Iran Abbas Araghchi amesema Jamhuri ya Kiislamu ya Iran haiogopi kuingia katika mazungumzo mapya kuhusu utatuzi wa masuala yoyote yaliyopo, kama ambavyo haina hofu ya kuingia katika vita vyovyote vipya ambavyo vinaweza kutwishwa nchi hiyo na maadui zake. Araghchi amesema hayo katika mahojiano ya Jumatano baada ya kuhitimisha safari aliyoandamana na Rais Masoud Pezeshkian wa Iran nchini China, akisema hatuna hofu ya mazungumzo kama vile tusivyokuwa na hofu ya vita, anasisitiza mwanadiplomasia huyo mkuu wa Iran. Matamshi hayo yametolewa katika hali ambayo Marekani inadai kuwa ina nia ya kuingia katika mazungumzo mapya ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Araghchi amesema Teheran haijaondoa kabisa matarajio ya kujiunga na mchakato mpya wa kidiplomasia, lakini ameonya wakati huo huo kwamba haiwezi kuamini kwa urahisi Washington kutokana na historia ya mwisho ya usaliti. Marekani imekuwa taifa la kisaliti na kwamba hata kama inataka kuingia katika mazungumzo na Iran, lakini Jamhuri ya Kiislamu ya Iran imekuwa na wasiwasi dhidi ya serikali hiyo ya Marekani. Maafisa wa Iran wamesema Marekani haiaminiki kwa hatua yake ya kujiondoa kinyume cha sheria na kwa upande mmoja katika mpango kamili wa utekelezaji wa pamoja JCPOA, mapatano ya nyuklia ya mwaka 2015 katika muhula wa kwanza wa Donald Trump. Na hata wakati huu ni Donald Trump aliyepo madarakani ambaye bado haaminiki hata katika wakati wa mazungumzo. Mnamo kipindi cha mwezi Juni aliamua kuingia vitani dhidi ya Iran kupitia Israel, ambapo mwishoni kabisa katika siku 12 aliamua kufanya mashambulizi kwa kutumia ndege zisizokuwa na rubani za B-2 kwa kushambulia vinu vya nyuklia vya Iran, ambapo ni pamoja na Fordow na Natanz pamoja na Isfahan. Vile vile maafisa wa Iran wanasema kingine kinachoifanya Teheran isiamini kwa wepesi Washington na hatua ya utawala ulio madarakani wa Trump kuupa utawala wa Israel uungwaji mkono wa kisiasa, kijeshi na kijasusi ambao haujawahi kushuhudiwa wakati wa vita visivyokuwa na msingi vya Tel Aviv dhidi ya Iran katika kipindi cha mwezi Juni, vita vya siku 12, na pia Washington kujiunga na vita hivyo kwa kushambulia vinu vya nyuklia vya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Kwingineko, katika matamshi yake, Araghchi amebainisha kuwa mipango ya pamoja inaendelea kushughulikia namna nchi hiyo itakavyojibu juhudi za mataifa ya Ulaya katika kutumia kile kinachoitwa utaratibu wa snapback wa kulirejeshea taifa hili vikwazo vya Umoja wa Mataifa. Araghchi amesema kwamba wao wapo tayari kupambana na vikwazo hivyo, lakini pia watajipanga kwa ajili ya kuhakikisha Iran haiwi miongoni mwa mataifa ambayo yatapiga magoti mbele ya watu wa Magharibi pamoja na Marekani. Tutapambana kwa namna yoyote. Hatuwezi kuwaona watu wa Magharibi wakiendelea kuitesa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Lazima tuipambanie ardhi yetu, anasema Abbas Araghchi, waziri wa mambo ya kigeni wa Iran. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Jina langu ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia kupitia The World News.